Mariamu kama mwanamke na mama katika malezi na makuzi ya mtoto Yesu. Nafasi ya Mariamu kama mwanamke na mama katika malezi na makuzi ya mtoto Yesu. Somo hili ambalo tunaenda kujifunza juu ya Mariamu kama mfano wa mama mwenye imani, mfano wa mama mwenye imani, mwenye busara na wito wa kimungu. Ana mambo matatu: mama mwenye imani, mama mwenye busara na mama mwenye wito wa kimungu. Ndio tunataka tujifunze kutoka kwake. Lengo la somo, tuna mambo matatu. Tunataka kuwaonyesha wanawake wajibu wao kama walezi wa watoto katika kuzingatia mfano wa Mariamu. Tunataka kuwaonyesha wanawake wajibu wao, wajibu wa mwanamke kama mlezi wa watoto kwa kumzingatia Mariamu. Alafu jambo la pili, lengo la pili ni kujifunza namna Mariamu alivyojishughulisha kwa unyenyekevu, kwa utii na kwa imani. Namna ambavyo Mariamu alijishughulisha kwa unyenyekevu, utii na imani katika kumlea Yesu. Na la tatu ni kuhamasisha wanawake kushiriki kikamilifu katika kulea watoto kwa maadili na imani ya Kikristo. Kuhamasisha wanawake kulea watoto kwa maadili na imani ya Kikristo. Kwa hiyo ndio malengo ya somo letu la leo, kwamba tuone kutoka kwa Mariamu namna gani wajibu wa mwanamke katika malezi, na pia kutoka kwa Mariamu namna ambavyo yeye alijishughulisha kwenye malezi, lakini katika hali ya unyenyekevu, utii na imani, na namna ambavyo Mariamu kama mwanamke aliweza kushiriki kumlea mtoto Yesu. Sasa maandiko yatakayotuongoza unayaandika kabisa, mimi sirudi tena, uyaandike wale wanaoandika. Luka sura ya kwanza, Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Hapo ni Mariamu anapokea ujumbe kutoka kwa malaika Gabrieli. Mariamu anapokea ujumbe kutoka kwa malaika Gabrieli. Andiko la pili, yako matano. Andiko la pili ni Luka hiyo hiyo sura ya kwanza, lakini mstari wa 46 mpaka wa 55. Luka sura ya kwanza mstari wa 46 mpaka wa 55. Huu ni wimbo wa Mariamu. Ni wimbo wa Mariamu unaoonyesha moyo wake kwa ibada na unyenyekevu. Moyo wa Mariamu unaoonyesha, wimbo wa Mariamu unaoonyesha moyo wake wa ibada na unyenyekevu. Alafu tunahama tunakwenda sura ya pili ya kitabu cha Luka mstari wa 19. Sura ya pili mstari ule wa 19. Mariamu anayahifadhi maneno haya yote akitafakari moyoni mwake. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari ule wa 38, huo ndio uweke Johnson. Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Tunataka tumtazame sasa Mariamu kama mama mchaji wa Mungu au mama mcha Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Mariamu amepewa ujumbe, lakini ule ujumbe haukuwa mwepesi sana kwa habari ya kushika mimba kwenye mazingira ambayo hakuwa amekutana na mwanaume. Lakini aliweza kutambua kwamba sauti iliyoongea ya malaika ni sauti ya Mungu. Kwa yeye kama mcha Mungu aliisikia sauti ya Mungu. Swali ni wanawake wangapi leo wanaweza kuisikia sauti ya Mungu, Mungu anapozungumza nao? Ni wanawake wangapi leo wanaweza kuisikia sauti ya Mungu wakati Mungu anapozungumza nao? Mungu anaongea nasi kila siku na kila wakati kwa namna mbalimbali, lakini kuisikia hiyo sauti inategemeana na uhusiano wako na Mungu. Kuisikia sauti ya Mungu inategemea uhusiano wako wewe na Mungu, na uhusiano wako na Mungu ndio ule unaokufanya uwe mwanamke wa thamani, uwe mwanamke wa thamani.
Ambaye huyo mwanamke wa thamani anaambiwa Bwana atampigania, yeye akae tu kimya, Bwana atampigania. Kwa hiyo kama Bwana atakupigania, lazima Bwana ataongea na wewe juu ya hicho anachoenda kukupigania. Maanake Bwana atakuwa anaongea na wewe juu ya mapito unayoyapitia. Kwa hiyo yale unayoyapitia magumu unayoyaona yanayokushinda, Mungu atasema na wewe namna ya wewe kuyakabili. Kuisikia sauti ya Mungu kwa mwanamke mcha Mungu inakufanya wewe utengeneze utamaduni wa kabla hujaamua, kabla hujasema, kabla hujafanya, ulize Mungu anasemaje. Na kabla hujafanya jambo lolote ujiulize, je, jambo hili mbele za Mungu linampendeza? Kwa hiyo mwanamke mcha Mungu wa thamani, hautasikia kinywa chake kinatoa matukano, hautasikia kinywa chake kina ubishi, wala hautasikia kinywa chake kinatoa kauli zenye utata. Kwa nini? Kabla hajasema anauliza Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuruhusu ukaachilia matukano kutoka kwenye kinywa chako ikiwa yeye yuko ndani yako. Na Biblia imetufundisha sisi sote ni hekalu la Roho wa Mungu. Kama ni hekalu, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo Roho wa Mungu akikaa ndani yetu anatusemesha. Wakati anatusemesha tunasikia. Kwa hiyo kuna makatazo na maonyo na mafundisho tunayotakiwa kuyasikia. Kwa hiyo kama mwanamke mcha Mungu, hicho ni kipengele cha kuzingatia. Kwa hiyo Mariamu alisikia, kisha akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana. Kwa hiyo akajitambua, mimi ni mcha Mungu, mjakazi wa Bwana, mimi ni mcha Mungu. Kwa hiyo na iwe kwangu kama ulivyosema. Akakubali agizo na sauti na maelekezo ya Mungu. Ni mara ngapi Mungu anatuelekeza lakini tunasema hapana? Ni mara ngapi Mungu anatufundisha kusamehe lakini tunasema hapana, ameniumiza sana. Ni mara ngapi Mungu anatutaka kukaa kimya, nasema siwezi kukaa kimya, nitaonekana mimi mdhaifu, lazima niseme, lazima nijibu. Kwa hiyo Mariamu alitambua hiyo sauti ya Mungu akakaa kimya. Mariamu aliamini ahadi ya Mungu juu ya mtoto wake. Aliamini ahadi ya Mungu juu ya huyo mtoto. Habari iliyotangulia imemwaminisha Mariamu kwamba aha, kumbe mtoto niliye naye ni mtoto aina gani, na huyu mtoto ni wa thamani kiwango gani katika ulimwengu ulio mbele yetu, na mimi ni mwanamke wa aina gani niliyebarikiwa na Mungu kupewa kubeba hiki kitu. Kwa hiyo alitambua, aliamini ile ahadi ya Mungu juu ya yule mtoto aliyekuwa naye. Na Mariamu anafundisha wanawake kuwa na ujasiri wa kusema ndilo neno lake litimizwe juu yangu. Ndio neno lake litimizwe juu yangu. Ni mara ngapi tunasikia mapenzi ya Mungu yatimizwe, lakini mili inakataa? Anasema haiwezekani. Mwili unapokataa unakuwa hujatii ile sauti ya Mungu inayokuwa inakusemesha. Jambo la kwanza hilo ni Mariamu kama mchaji wa Mungu au Mariamu kama mcha Mungu. Aliweza kuisikia sauti ya Mungu, aliweza kuamini kwa habari ya mtoto aliyekuwa amebeba tumboni, na haikumpa shida kumpoteza Yusufu, kwa sababu alijua Mariamu kwamba kwa sheria na kanuni za Kiyahudi, nikishika mimba nje ya utaratibu, yule mchumba ana haki ya kuniacha. Alijua, lakini alikubali. Sasa aliwezaje kukubali kitu ambacho kwake ilikuwa haijawahi kutokea, hajawahi kusikia kwa mtu mwingine? Unajua Mariamu alikuwa wa kwanza. Sisi tumeshasoma ya Mariamu. Mariamu alikuwa hajasoma habari ya mtu yeyote. Yeye ndio wa kwanza anashika mimba kwenye hali hiyo ya kimuujiza. Alafu anaambiwa mtoto huyo uliyembeba ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, ni wito wa Mungu, ni maelekezo ya Mungu, ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na huyo mtoto uliyembeba anakwenda kufanya kazi kubwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo mbebe, timiza huo wajibu. Mariamu angeweza kujiuliza, hivi baba atanielewaje? Hivi mama atanielewaje? Yusufu atanielewaje? Angeweza kusema hapana, kama unataka hiyo mimba isubirie kwanza niolewe na Yusufu, alafu kupitia kwa Yusufu ndio nishike hiyo mimba. Angeweza kumpa masharti, lakini alitii. Mcha Mungu anayesikia sauti ya Mungu alitii. Jambo la pili tunalojifunza ni Mariamu mlezi anayeweka hazina ya kiroho moyoni. Mariamu kama mama au mlezi anayeweka hazina ya kiroho ndani ya moyo wake. Ameambiwa hayo maagizo, ameambiwa hayo maneno. Luka sura ya 2 mstari wa 19.
Anasema, lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Akayaweka maneno hayo akiyafikiri moyoni mwake. Kuna ujumbe ukiusikia ni wa kwako, weka moyoni. Ndio anachotuambia. Yeye aliposikia anaonyesha hekima ya kukaa kimya na hekima ya kutafakari na kuwa msikivu. Amesikia mwenyewe, hapakuwa na mtu mwingine yoyote. Angeweza kutoka hapo akakimbia kusema. Ukimpima Mariamu na yule mwanamke Msamaria, utaona walipewa message ambazo reaction yao ilikuwa tofauti. Mwanamke Msamaria alipoambiwa mambo yake akasema, huyu ni mtu aina gani anayejua mambo yangu yote? Akakimbia kwenda kijijini, akatangazia kijiji, njoni mumuone mtu huyu asiyekuwa wa kawaida aliyesema habari zangu zote. Kwa kuwa ujumbe aliopewa ulihitaji kutangazwa, alikwenda kutangaza. Mariamu ujumbe aliopewa ulikuwa ni ujumbe wa yeye kubeba na kutafakari na kujiandaa kisaikolojia juu ya hicho alichokisikia. Kimsingi unadhani kibinadamu hakuna mahali Mariamu alikuwa na mashaka, hivi huyu ni malaika? Hivi ni sauti ya Mungu? Hivi kweli huyu mtoto niliye naye ni mtoto wa kawaida? Alikuwa na hayo maswali ya kibinadamu, lakini alimwamini Mungu. Akakaa kimya, asubiri aone wakati wa Bwana ufike, aone nini kinaenda kutokea. Kwa hiyo hata wakati Mariamu anaenda kujifungua mtoto, pia alikuwa anaenda kujifungua mtoto huku akiwa na maswali. Ana shauku ya kuona huyu ni mtoto aina gani. Kwa ndio maana anabeba jukumu la kuyaficha yale moyoni mwake na kukaa katika hali ya utulivu. Aliweka hazina ya kiroho moyoni mwake. Swali kwetu wa mama, ni mambo mangapi yalistahili kukaa mioyoni mwetu lakini tukashindwa kuyatunza? Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa huyu mwanamke Mariamu. Siku moja baba yangu alinisimulia hadithi akiwa ananifundisha, usimwamini mwanamke ukamwambia maneno yako yote, kwa sababu siku moja atayasema. Sasa babangu hakuwa ameokoka, alikuwa ni mzee wa kawaida, anakunywa pombe zake kijijini, anaenda kanisani Jumapili, kwa hiyo lakini hivyo kwa utaratibu. Lakini akaniambia hilo neno, usimwamini mwanamke. Nikamwambia mzee, nilikuwa mdogo lakini nikamwambia mzee, sasa mke wangu tena mimi naachaje? Kwa hiyo wewe muamini mama? Akasema we, siwezi kumwambia mambo yangu yote. Alafu akanipa hadithi. Akaniambia hivi, mzee mmoja alipoambiwa na babake hilo jambo akataka kulijaribisha. Kwa hiyo akaenda akamchinja kondoo nje usiku. Alafu akambeba kwenye gunia na damu zile, gunia lote limeloa damu na yeye mwenyewe amembeba amejipakapaka hizo damu. Akaja akachimba shimo akamwita mke wake, njoo, kuna mtu amenikosea, tulikuwa huko kwenye pombe, nimempiga nimemuua, nataka nimzike ili watu wasijue. Kwa hiyo akachimba shimo, mama akamsaidia, akaweka kwenye shimo akafukia. Alafu akarudi akamwambia babake, kile ulichoniambia nimeshafanya, mbona naona bado ananipenda na naona bado hajasema. Akasema subiri sasa. Kapita miezi mitatu, akamwambia sasa nenda jifanye umekunywa pombe afu mpige huyo mke wako. Kwa hiyo akaenda akalewa lewa kidogo, afu akarudi. Akaja akajifanya amekosana na mwanamke, akaanza kumpiga makofi, akashika kama vile anataka kushika panga hivi. Sasa unataka kuniua kama ulivyoua yule mwingine. Sasa yale maneno yakasikika kwa watu waliokuwa wanakuja kuamua ile kesi. Kwa hiyo wakaingia wakamuuliza, huyu mume wako alishaua mtu? Ndio, anataka kuniua na mimi. Huyo mtu aliyemuua amemweka wapi? Alimuua afa akamzika. Hasira zimepanda. Wapi? Hapo. Wakaenda wakachimba usiku ule, wakachimba alafu wakatoa. Muda ulikuwa haujaenda sana, kwa hiyo kondoo yule hajabadilika, wakakuta ni kondoo. Baba yule akauliza, ni kwa nini ulifanya hivi? Akasema, ni maelekezo ya baba yangu, aliniambia nisimwamini mwanamke, nikamwambia maneno yangu yote, mengine niwe nabaki nayo. Sasa ukija kwa mchungaji, mchungaji atakwambia ninyi ni mwili mmoja, lako ni langu, lake ni langu.
Jambo la tatu, uwepo wa mama katika maisha ya mtoto. Tunamwona Mariamu katika maisha ya mtoto Yesu. Kwa ule uwepo wa mtoto, wote ambao wana watoto, unajua kuna wakati mtoto akiondoka unataka yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Na hasa kama ni mtoto wa kwanza, wa pili kidogo, wakiendelea kuwa wengi, hiyo pressure inapungua, umeshazoea. Yohana sura ile ya 19 tunaona mwanamke anavyo, Mariamu aliandamana na Yesu toka utotoni mpaka msalabani. Kuanzia utotoni Mariamu ameandamana na Yesu kwenye huduma yake, yuko naye. Yuko na Yusufu mume wake, lakini yuko na mtoto wake Yesu. Hii inatufundisha kwamba wakina mama, pamoja na kwamba uko na baba, usisahau kutoa maelekezo kwa mtoto wako. Usifikirie mtoto wako akiwa na umri mkubwa anabadilika sio mtoto wako. Anabaki bado ni mtoto wako, anahitaji kusikia kutoka kwako mafundisho na ushauri na maelekezi. Kwa hiyo Yesu na Mariamu walikuwa wote mpaka hiyo hatua mwisho. Mwanamke anatakiwa asiwepo kimwili tu, yani tunaposema kuambatana na mwanao sio ile ya kimwili tu, bali pia kwa moyo na imani katika malezi ya mtoto. Kwa hiyo pale ndipo unasikia wachungaji tunawaambia wakina mama, waleteni watoto kwenye maombi na maombezi, waleteni watoto kanisani, ibadani, waleteni watoto kwenye semina. Kwa tunapotangaza semina, ni jukumu lako wewe mama kuhakikisha mtoto wako anaenda kwenye semina. Utafute hela aende kwenye hiyo semina ya kiroho, kuendelea kuwaelekeza na kuwa pamoja nao. Na hata kama ni mama, mtoto wako ameshaoa na mji wake, lakini unasikia semina ya ndoa, semina ya kiroho, mwambie mwanangu, hivi kuna semina juzi kwa Dodoma, kuna semina Dodoma, Mwakasege anakuaga na makongamano, kuna semina Dar es Salaam ya Mwalimu Mwakasege, mwende kwenye hiyo semina. Kwa hiyo ni wajibu wako mama kumwambia mtoto wako hata kama ana ndevu. Anasema shauri yake mwenyewe, ameshakuwa na mji wake. Ukishasema tu shauri yake, umepoteza sifa ya mwanamke wa thamani anayepiganiwa na Mungu. Kwa sababu Mungu anataka akupiganie pale ambapo umeweka msingi. Kwa mama Happy, Frank awe na ndevu awe na mvi kama zangu, akirudi kwako anasema mama, na wewe ukimwona unasema mtoto wangu. Kwa hiyo anabaki mtoto mpaka mwisho. Siku wewe ukilala akakulaza, umemaliza jukumu lako. Sasa naye anabaki akiwajibika kwa mwanae. Sasa vile ambavyo mama umekaa na mwanao, ndivyo namfanya huyo mtoto wako na yeye akae na watoto wake. Umejifunza wapi kukaa na watoto wako? Nimejifunza kwa mama yangu alivyokaa na mimi. Ila tu usivuke ukaenda nyumbani kwa Frenki, ukaenda jikoni kwa mkamwana, ukataka upakue wewe. Ukifika kwenye hatua wache mkamwana mpakulie mme wake. Wewe ndio unajua kwamba mzee Masatu ukileta samaki anakula kichwa. Sasa ukienda ukapakua kule kwa mwanao, kumbe mwanao yeye hali kichwa, anakula kipande cha katikati, umevuruga. Usiingilie hapo. Ila malezi na mwongozo wa kiroho. Jambo la nne ni kuweka msingi wa imani na maadili. Msingi wa imani na maadili. Yesu alielelewa katika familia ya kiroho na aliendelea kuongezeka kwa hekima na kimo. Luka sura ya 2 mstari wa 52. Akaongezeka kimo na hekima akimpendeza Mungu na wanadamu. Malezi hayo ya kiroho aliyatoa Mariamu kwa mwanae. Kwa hiyo ni wajibu wetu wa kina mama mlioko kanisani kuhamisha hayo malezi ya kiroho. Sasa swali linakuja, hayo malezi ya kiroho unayompa mwanao wewe umeyatoa wapi? Ikiwa wewe kwenye ibada hauendi, kanisani hauendi, semina hauendi, mafundisho hauendi, mtaa ibada ya mtaa hauendi, ibada ya Jumatano hauendi. Sasa wewe hayo mafundisho ya kumlea mwanao utayatoa wapi? Kwa hiyo ili uweze kulisha ni lazima ule, mama. Ili utoe maziwa kwa mtoto unapewa mtori na supu. Kwa hiyo mtoto wangu alipozaliwa, kazi yangu mimi ilikuwa ni kununulia mama supu. Naponunua supu na mtoli, ndivyo mtoto wangu anapata maziwa. Kwa hiyo na wewe lazima upate sehemu ya kwenda kunywa supu na mtoli. Kwa hiyo mkisikia semina, ibada, wa mama mnatakiwa kuwa wa kwanza. Mtakuwa mwe wa kwanza. Ukiona mama umekuwa mvivu kwenye eneo la ibada, uwe na uhakika baba atakuwa mvivu. Lakini mama ukiwa na bidii, kuna siku tu baba ataenda kwa shingo upande kwenye hiyo ibada.
Kwa wito kwa wanawake kuwekeza katika elimu ya kiroho ya watoto wao. Wekeza kwenye eneo hilo la kiroho kwa watoto. Unaweza kusema labda nitajitahidi lakini nisipate wote, lakini timiza wajibu wako. Kwa hiyo napomaliza, imani ya mama inaathiri familia. Imani ya mama inaathiri familia. Ukisoma Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12, ile harusi ya Kana, tunao Mariamu anampeleka Yesu kwa tatizo lililokuwepo akiamini ataweza kusaidia. Yaani imani aliyokuwa nayo mama inaathiri familia. Kwa maana kwamba imani ya mama ikiwa ni imani ya kiroho, anamwamini Mungu, uwe na uhakika familia itamwamini Mungu. Kwa hiyo aliyekuwa wa kwanza kumwambia Yesu afanye muujiza ni mama yake. Muujiza wa kwanza Yesu anafanya kwa maagizo ya mama yake, sio ya baba yake. Ambia lolote atakalowaambia fanyeni. Mtoto anasema mama, mbona unawahi wakati wangu bado? Yeye akaondoka, ameshamaliza, sauti ya mama imesema, amemaliza. Yesu akafanya ule muujiza. Kwa hiyo anahamasisha wanawake kuwa washauri wa familia kwa imani, sio kwa manunguniko. Sio kwa manunguniko. Na kipengele hiki cha manunguniko, wazazi wengi tumelalamika kuliko kushauri, na kulalamika kwetu hakuleti jibu, hakuleti jibu, ila kushauri na kuombea. Bahati nzuri sisi wote tuliwahi kuwa watoto, sisi ambao ni wakubwa tuliwahi kuwa watoto. Kwa hiyo tulipowahi kuwa watoto tulikuwa na vichwa vigumu hivyo hivyo na watoto wetu walivyo na vichwa vigumu. Lakini baba na mama hawakutuacha, waliendelea kupambana na sisi. Mwisho tumekuwa wakubwa, tunasema kumbe mama alikuwa sawa. Kumbe mama alikuwa sawa. Lakini wakati wa utoto unaona mama hayuko sawa, ananionea, ananifatafata sana mambo yangu, mimi nimeshakuwa mkubwa. Sasa tumepata mafundisho makubwa matatu kwenye hayo maelezo. Wanawake wana nafasi kubwa katika kulea vizazi vyenye kumcha Mungu. Kwa ninyi wanawake mnayo nafasi kubwa ya kulea vizazi vinavyoweza kumcha Mungu. Vizazi vinavyoweza kumcha Mungu. Sasa tazama, huwa napenda kuwakumbusha wamama watu wazima ambao Biblia inawaelekeza kuwalea mabinti wadogo. Kwa hiyo kabla mimi mchungaji sijaenda kuongea na binti aliyevaa nguo ambayo haionyeshi nidhamu na maadili ya Kikristo, huyo binti alitoka kwenye nyumba ambayo kuna mwanamke mwenzake anaitwa mama yake. Huyo mama yake akamwacha, akamwona yuko sawa, akaja hivyo alivyo. Alafu kasema, mchungaji, unatakiwa kukemea hao mabinti. Kumbe umeacha wajibu wako ukitaka mchungaji akufanyie wajibu wako. Mafundisho ya mama ni ya msingi. Yesu alilelewa na Mungu baba yake, lakini alilelewa na Mariamu mama yake. Kwa kuna hatua ya baba kuja. Herode alipotaka kumuua Yesu, Mungu akaingilia akamwambia Yusufu na Mariamu, bebeni mtoto mwende Misri. Mungu anaingia kwenye level hiyo. Lakini kulisha mtoto chakula, kuelekeza mtoto namna ya kuvaa, kuelekeza mtoto namna ya kukaa, unasubiri mchungaji amwambie? Hapana, ni wajibu wa mama kusema. Na mama watu wazima, mkija hapa kanisani, mnaweza kujichagulia mabinti zako watatu wameolewa, wakina Viki wameolewa, wako kwenye miji yao, njoo ukae na mimi tuongee. Unawashauri, ni wajibu wako kabisa wa kibibilia. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba baada ya wanawake mwaka huu, nitaona idadi ya wamama washauri imeongezeka. Nitaona idadi ya wamama walezi imeongezeka. Usiogope kusema kwa sababu utalaumiwa sio mtoto wako. Inawezekana kwa kuto kumshauri, alafu mwaka mmoja baadaye ukakuta Frank amekuja naye nyumbani, anasema nimekuja kutambulisha mchumba. Ndio yule aliyekuwa anavaa nguo transparent kanisani, na wewe hukumuonya wakati huo. Sasa utapita wapi? Na wakati unamwambia mwanangu, hii huyu mbona kama sio sawa sawa, yani hivi ninavyokueleza nimeshajitambulisha kwao, umeshachelewa. Maana huo wanawahi, yani siku naambiwa wewe, yeye alishawahi, amemaliza ya kwake. Kwa hiyo muonye binti yoyote ukijua kwamba ni faida kwa kanisa na kwa ufalme wa Mungu. Wote wanatakiwa kwenda mbinguni. Jambo la pili, tumejifunza maombi na kutafakari moyoni na utii ni silaha kuu kwa mama Mkristo. Maombi, kutafakari na kutii ni silaha kubwa sana kwa mama Mkristo.
Maombi na kutafakari ni silaha kubwa sana kwa mama Mkristo. Jambo la tatu, Mungu anaweza kumtumia mwanamke wa kawaida kabisa kufanya mambo makubwa sana kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Mungu anaweza kumtumia mwanamke wa kawaida kabisa. Tunamsikia Paulo akimzungumzia Timotheo kwa jinsi alivyolelewa na mama yake na bibi yake. Kwa nyinyi wabibi mna nafasi ya kulea wajukuu na wakawa wanaume bora. Mna nafasi ya kulea wajukuu wakawa wanawake bora. Ni jukumu lenu.